Kama nakuja hapa, nawaomba sana mupartage hii sauti yangu partout, surtout wa ndugu zangu wote wa Kongomani de l'Est. Compte tenu na vita yenye tuko nayo mpaka leo hatuya comprendre kitu kinye Patrick Muyaya, ministre wetu wa information tena porte parole wa nne, wa kujulisha watu kitu kinaitwa poison rwandais. Mnyarwanda ameweka sumu mwenye sisi tupo. Sisi tunakuja kujikutana tuko na rôle ya embouchure. Embouchure yeye iwe vitu vinatoka mitoni, maji ya mvua yenye inateremka kwa manyumba, mifereji yote ya aina yote, iwe jalala, iwe nguruwe za pori zimekufa, ziwe panya, vipande vya miti, vyote mitoni ikimwaga inaenda kumwaga kwa embouchure. Kama itakuwa embouchure ya océan, kama itakuwa embouchure ya nani, ya fleuve wala ya rivière, ni baharini tu. Ndio sisi Wakongomani kisi tuko kwa leo. Kama nakuja hapa natafuta kuambia nini, sio vitu vinatoka mkichwa changu mimi, ni vitu vinatoka mu Conseil de sécurité des Nations Unies, na viko vya leo vinadate de longtemps. Problème ni nini? Nasikia huko kwetu kuko kelele nyingi sana za MONUSCO. Rwanda na bafuasi wake wa Sauvons le Rwanda wako ndani kabisa kuwadanganya, kuwaletea habari ya sisi tuanze kupigana na MONUSCO. Oh, MONUSCO kisha anakuja hivi, wale wa bwana hawana vifao tena, yeye ndo anakuja kuwapa vifao. Nations Unies alikaa chini akafanya résolution inaitwa 2773 kama sidanganyiki. Hiyo résolution imetoka ikasema MONUSCO anapata mandat ya mupya. Hiyo mandat ya mupya ni ya riposte, maanake attaque éventualité yote, tatizo lote itakuwa ku terrain za Wanyarwanda, lazima MONUSCO attaque. Pointi ya pili, MONUSCO anakuja kuparticiper ku désarmement, ile uko nasikia cantonnement, c'est-à-dire mabande armées non étatiques, maana yake bande za armées zenye haziappartenir kwa Wakongomani, bande za armées za wageni wa kutoka Burundi, Rwanda, Uganda na popote pale wenye wako mwa hiyo makundi, au watu watakuwa triés na nani, concours ya Wakongomani na MONUSCO pamoja, wakati wataenda kuwa cantonnés kule kumo Sabinyo kule kwenye balikimbiaga mapema, asema hapawezi kupelekwa watu. Mulisikia mpaka Ndayishimiye akasema ye aliwafataga akawaambia mnakataa kule nani Mont Sabinyo kuwezi kuishi watu, akaenda kutafuta terrain bakakia kukutana Rumangabo, ndio huko conditions ziko favorable kwa wenyewe, lakini kwenye balitafutiwa nani baitafutia fasi kule nani Rumangabo, mwisho wakakataa. Ndio mlisikia Ndayishimiye anasema mwe mko nasema mko Wakongomani, kama mko Wakongomani jua nini hamwezi kurejoindre chemin ya paix. Unasikia ndugu yangu, ndio hizo habari hizo ziko hapo. Sasa munatoka jasho sana, au ni Wanyarwanda wako na wanatoxique na hao wenyewe mlifukuza au Wakongomani wa ndugu zenu, ndio hizo audio wako wanafanya fanya Wakongomani wa M23 ao wenyewe wanaweka migongo na Wanyarwanda. Sasa présence ya MONUSCO hapo haiko présence ya kukia kutunuire sisi. Munakuwa mnatuambia Umoja wa Ulaya ndio umetuma hapo watu. Umoja wa Ulaya uko na pouvoir gani ya kushinda Conseil de sécurité des Nations Unies? Huyo huyo Umoja wa Ulaya benyi bako na droit de veto ni batano: la France, l'Angleterre, les États-Unis, la Russie Et la Chine. Abo batano ndo batano wako na droit de veto. Sasa mpaka mko mnasikia kwa leo Chine alikuwa anajioppose kwa hiyo nani MONUSCO asikuye kwa hiyo nani ya riposte hiyo ya attaque. Juu mwe bengi benu muko distrait sana, mnawazaga se Chine kwa ngambo yenu. Chine ameni Kongo mwa hii miaka yote hii 30 imepita, Chine alikuwa na coopération kubwa sana na Rwanda. Na à votre information, hivi pako dossier kubwa sana yenye imeamka ya Rwanda. Les sénateurs américains wamekaa chini na pamoja na Pentagone, tuseme armée américaine, walikuja kuikaa chini minerais yenye Kagame alikuwa analeta huku Amerika, kumbe alikuwa iko na wadanganya, alikuwa anawapa kidogo, mingi ilikuwa nenda Chine, maminerais zile stratégiques zinakuwa kuvichwa vya mamissiles biote ndio alikuwa analeta huku. Sasa hiyo dossier inakamata Rwanda makwapa hatari hapa. Sasa ndo mwe mko anakuja kudanganywa, au MONUSCO anatumwa na Umoja wa Ulaya aya afanye hivi, uongo. Hiyo kwa poison Rwanda. Pointi ya tatu, huyo huyo MONUSCO ndo watautiliser logistique yake ya Umoja wa Mataifa kwa kufanya kutransporter abo batu kwenye batapelekwa kwenda kuwa cantonné, na MONUSCO ndo ataparticiper kwa ile désarmement pamoja na bakongomani, gouvernement ya bakongomani, c'est-à-dire l'armée FARDC. Hivi ni bambia hapo mbele. Sasa moja kwa moja toweni hayo mawazo, mwenye ataanza kujiattaquer na MONUSCO, munapatia l'ennemi nafasi hapo. Hivi ndio wanapenda mwe mnafanya trouble, itakiwa kuonekana lutte yenye mko mnafanya haina kazi. Surtout vule wazalendo, fungue kichwa kabisa. Miongoni mwenu mko watu wengi wenye wako instruit, hawajue kwenye nchi kunatoka na hawajui kwenye inakwenda. Bien sûr vous êtes des vaillants combattants, mko bacombattants bakubwa sana, mnajulikana na kazi mwisha fanya, lakini msikie kwenda kuingia matope ya désinformation hiyo, na barudilia tena benye bako nyuma ya hiyo kitu ni batu ya M23, ni Wanyarwanda ndio bako hata kuintoxiquer, muingize matatizo à l'Est juu walishaona balikwisha pumua. Sasa mwe mkishaanza kujisoulever, munampa adui nafasi na ndo atafofile fofile hapo, mtasikia kesho bako fasi fulani juu mnajioccuper na kuanza kuchoma vitu ya MONUSCO, mwanze kufanya nini? Voilà, ndo kidogo hiyo. Kama MONUSCO atakiwa kugeuka sasa, hapo atakuwa na agenda yake ingine hiyo nyuma huko atakuwazia, lakini ukweli ndio mimi nawaambia, iko résolution 2773 2773 yenye ilikuwa votée kwa kutafuta kwa kumaliza haya matatizo yenye tuko nayo kwa leo hapa, na États-Unis ndo anasimamia hivyo vitu. Na pointi ya mwisho, partenariat na sisi na États-Unis iko kubwa sana na iko autour ya hiyo maminerais yenye wako nakia kuiba na États-Unis hapa. Les sénateurs américains balisha voter loi ya kusécuriser hiyo contrat ya États-Unis na RDC pour que baprotéger ma investissement zabo ze baisha signer les accords avec le Congo pour que bakuye kuinvestir, c'est-à-dire na bakuye kuextraire maminerais zao. Voilà ndo habari hiyo. Le reste muachane na hao Wanyarwanda wenye wako na wachoma, basema tamaa wamesha kimbia kimbia Minembwe hapa ikili hapa ikaliki mpaka leo myaona kama tuko mvictoire kuko kinya kiishagi bazungu ndio walikuwa wanafanya hivi vitu. États-Unis huyo aisha partenaire wetu, qui dit MONUSCO dit les États-Unis, na hao wengine mko naongea. Voilà ndo kidogo nitakuwaambia hiyo, msidanganyiwe chao.
Soki bango bakolinga bato wana te, bango bayebisa bato mosusu, bango nde baluka bato mosusu bafuta maso wana ye asali nini asili biso oyi na maso wana moso oyo nayoki nakoka malamu te oyo kasi yo osali boyoka.